Mimi siamini mambo yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu wa Simba eti ndio sababu Simba haiperform. Sio kweli. Mimi sio muumini wa iko. Kwa mambo ambayo Simba wameonesha mapungufu uwanjani hayajaanza leo. Hayajaanza?
Hajaanza leo.
Mapungufu ya Simba kupeleka full backs juu, mabeki kucheza high line na kushambulia kwa counter, wameanza siku nyingi. Shomari si ndio huyu? Au Shomari huyu anahitaji uchaguzi watu wana furaha ndo wacheze?
Ndio huyu ambaye.
No, no, no. Ni uwezo wake wa kushambulia, mfumo unamtaka hivyo, then viungo wakabaji mtamkabia. Mkichelewa yeye, mabeki wakati wataenda kumkabia. Kwa hiyo mtatanuka tu, watu ambao wana game plan nzuri wanawafunga she.
Sawa.
Simba amefungwa na Petro hapa upande wa kushoto, alikuwa Mligo. Tumezoea kumuona Mohamed Hussein, sio? Ne, shida yake ilikuwa hiyo. Lakini kwa hiyo ukiniambia eti viongozi wa Simba wana makundi, nakubali. Wapo ambao wapo kwenye nafasi, wanawapiga majungu waliokuwa kwenye nafasi. Kwa hiyo ni vita ya viongozi waliopo na viongozi waliotoka. Hapo mchezaji anaingiaje? Mtazamo wangu huo ni vita ya wanachama wa Simba wasiopenda Mangungu awe mwenyekiti dhidi ya Mangungu.
Vita nyingine.
Vita nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo unaniambiaje Simba anafunga uwanjani kwa sababu hiyo? Zipo scenarios ambazo timu imevuruganika vululu vululu, hali bundi ipo kwenye timu inaathiri wachezaji. Lakini kwa Simba hii kwangu naona mapema. Mambo ya juzi tu sidhani kama wachezaji wameyashika kiasi hiko, kwa sababu hakuna leo wahusu wao pale. Kwa hiyo natoa credit kwa Petro, natoa credit kwa Stade Malien, afu ndio hii tunakuja kwenye swali lako la Azam. Kwa mfano, Ibenge aliwasoma Simba kama tulivyoongea kwamba Shomari Kapombe ndio upande imara wa Simba kwenye kushambulia. Ana cross sana, lakini anafanya underlapping movement. Anaingia hadi kwa namba 9 pale, kuna time ukizubaa Shomari anaingia pale. Anaacha nafasi kubwa kati yake yeye na beki wake wakati wa mwisho. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama una mchezaji kwenye hii winga anasubiri mpira utoke apasiwe, anakuwa yuko huru hatua hata 10 mpaka kumfikia beki mwingine. Ibenge aliweka mtu Saduni kipindi cha pili, baada ya kuangalia upepo kaona Nado anacheza ndani, akitoa pasi anapita ndani.
Kumbe inawezekana.
Zidane Sereri upande huu amekutana na Mligo apandi sana, kimuumana. Nataka hii speed, lakini namuona Shomari ana overlap sana, anaacha nafasi, na Simba walikuwa desperate kutaka kwenda kutafuta goli. Nidhamu ya ulinzi ilikuwa hamna, wachezaji walikuwa wanabaki wawili. Kamuingiza Saduni, kamwacha Kitambala kwa sababu akibaki na mabeki akiwa katikati atabaki na mabeki wawili. Kwa hiyo ile corridor itazidi kuwa wazi. Na ndio kilichotokea. Kuna Akaminko ambaye naye toka saba alikuwa na maelekezo kwamba wale viungo wako desperate kwenda kufunga, kuna space iko pale. Wewe kuwa mtu ukifika pale penetration hizi unaona uwanja. Ndio maana goli limefungwa. Benchi la ufundi kuna watu wameenda kumshangilia Akaminko kama uliona, na mechi imeisha na watu wanne watano wanamrukia kwa sababu ndio maelekezo aliyopewa.
Ni kweli.
Sasa hayo yanahusiana na mkutano mkuu.
Mm. Hapo hapo.
Kwa hiyo Azam walikuwa na plan bora ya Master Florent Ibenge ambayo wachezaji wake walitekeleza vizuri, ikiwemo Saduni ambaye alitokea bench kutoa assist mbili na yeye kupiga majaribio mawili almanusura wafunge, na wakaimaliza Simba kwenye muda sahihi, kwa sababu Simba walinzi walishachoka, kwa sababu Kitambala Bola aliwapa mzigo.
Kashikashi.
The guy is big, very big, giant player. Kwa hiyo alikuwa anamlalia Nangu, Nangu anaona anacheza undava lakini anatoa energy.
Sahihi.
Dakika 80 Nangu yuko hoi. Mpira huu hapa ambao alikuwa anauokoa pinchi ya kwanza anatangulia kulala na ukosa. Anatangulia kwa sababu mwili hauna energy, kwa hiyo lazima aikope mpaka aanguke atafute balance. That was Kitambala Bola na alibaki kwa sababu ya kuwapini wale. Hizi ni game plans, hizi ni tactics na match reading za Ibenge. Kwa hiyo Simba walikuwa wazuri, lakini Azam walikuwa wazuri zaidi. Simba pata half chances nyingi, half chances, nafasi nusu. Yule Mpanzu kagongesha post mara mbili.
Mara mbili.
Hajacheza vibaya, kacheza vibaya.
Of course performance ilikuwa nzuri.
Sasa Morris kacheza vibaya.
Performance nzuri.
Kacheza vizuri, tena kacheza dakika 90. Nani alibaki bench? So aliingia dakika 81. Mkwala aliingia, alirudi play kwa nafasi yake. Selemani Mwalimu alikuwepo. So Azam alikuwa bora. Sisi tuna mazoea kwamba kwa sababu Simba ni kubwa inastahili kuwa na matokeo ya ushindi kwa upande wake tu.
Simba amekuwa na consistency ya kufanya vibaya haswa kwenye kuzitumia nafasi. Na hapo ndo kumekuwa na maswali mengi ukiangalia mechi ya Petro, mechi ya Stade Malien na hii mechi ya Azam FC. Wamekuwa wanapata nafasi lakini kuzitumia imekuwa ni changamoto. Na hili pia watu wanalirelate pia nje ya uwanja kuhusiana kwamba wachezaji pia wana maelekezo. Kiufundi Simba amekuwa na hii consistency ya kukosa nafasi. Hili limekaje bisa?
Yaani wewe unataka kuniambia Mpanzu anamzunguka kipa, anashindwa kufunga kwa sababu ana stress ya mkutano mkuu. Unataka kuniambia Morris Abraham amepewa big chance, anaamua kufunga mpira unagonga post unarudi kwa sababu ya mkutano mkuu. Ile siku mkutano mkuu ulikuwa bado. Si mechi ya Petro hizo, mkutano mkuu ulikuwa hujaanza.
Kwa bado of course.
Kisingizio hamna. Mechi ya Stade Malien ndio siku ya mkutano. Unaelewa? Wamekosa tena nafasi. Mkutano mkuu. Haya, mechi na Azam mashambulizi mengi yalikuwa yanakaribia kuwa mazuri endapo kitu fulani cha utulivu kikitokea. Simba walishindwa kufanya hivyo ni kwa sababu mkutano mkuu. Mbona miamba imegonga na mkutano mkuu umepita. Magoli yangeingia yale tungesemaje? Tungesahau mkutano mkuu, sio?
Sahi.
Tuwape heshima Azam, wamefanya kazi nzuri. Kwa Simba siamini wanafanya vibaya kwa sababu ya mkutano mkuu bana. Yaani hao viongozi wao kugawanyika sio, sijaona ni sehemu imefika 80% ya kuharibu Simba.
Wanasema good family of course, kutakuwa na hata maendeleo mazuri kwenye nyumba na mengi yatafanyika vizuri kwa sababu kuna stable family hasa kwa wazazi lakini pia na wengineo. Simba kuna kosekana iko kitu hivi sasa, kelele zinakuwa nyingi sana kwa viongozi. Tumeona jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo mashabiki wanaanikiza, lakini hakuna hata kiongozi wa Simba yoyote ambaye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana. Hili linatupa tafsiri gani kuhusiana na klabu ya Simba? Pengine hizi kelele wameanza vibaya ligi ya mabingwa, lakini pia wanapoteza kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao ni washindani wao wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mnaosema Simba wanafanya vibaya kwa sababu ya mpasuko wa viongozi, mnawapotosha wale. Waambieni ukweli, wana shida kwenye pitch.
Simba ndio wana shida uwanjani.
Kwenye pitch, sababu za kiufundi. Migogoro ya viongozi wao na mashabiki haijafika hatua hiyo ya kumeza klabu na kuwa kwenye shida. Muda ukifika tutasema, lakini mambo yalivyo sioni. Mbona Simba ameishi muda mrefu wanavutana watu wao kwa sababu ya katiba. Mangungu kaanza kuimba leo babu. Mbona wamefika finali? Kwa ile finali wamefika ilikuwaje? Mangungu si ndio alikuwa kwao?
Kwa Simba
Mashabiki walikuwa bado hawamtaki. Mbona amefika?
sahihi.
Kwa hiyo hiyo ni sababu nyepesi. Ila muda ambao utafika tutaona matatizo ya nje ya Simba yamekuwa makubwa kiasi kwamba yanameza klabu. Tutasema sasa hapa hali ilipofika kweli Simba sasa utulivu kweli ni F, ni zero. Viongozi mazoezini waenda wawili, kwenye mechi hatuwaoni, mambo ya posho yamesimama, huyu kamnunia huyu, timu haiongozeki. Ndio tutakuja tutasema bana Singano, Simba sasa matatizo ya nje ya uwanja yanaathiri wachezaji, ila kwa sasa hayajafika kwa ukubwa huo.
Kwa unaweza ukamtoa hata Mangungu lakini bado Simba ikafanya vibaya, ndicho ambacho unakimaanisha hivi sasa. Yaani Mangungu ambaye anapigiwa kelele unaweza
Kwani Simba kufanya vibaya Mangungu ana nafasi gani? Ugomvi wa Mangungu na wana Simba, wanachama ni hivi: wewe tumekuchagua sisi, mbona urudi kwenye matawi kutuunganisha kama katiba inavyokutaka au ulivyotuambia kwenye kutaka uchaguzi? Moja. Pili, mbona kuna mambo yanaenda tofauti kwenye klabu? Viongozi wengine wanasema mbona wewe uiti kikao kutuambia? Hicho ndo hakipendi kuliko vyote. Tukikwambia mbona unakuwa mkali unatuacha, wakati wewe sisi ndo tumekupigia kula sisi, yani ndo kinachowauma.
uchungu.
Inapotokea wanafungwa uwanjani, wanaunganisha na zile hasira na uchungu wa kupoteza kama shabiki, wanamvaa mazima.
Ndicho ambacho kinatokea hivi sasa.
Huo ndio ugomvi wa Mangungu na wanachama wa Simba. Umeelewa? Na wanahoja kwenye hayo maeneo kwa sababu ndio katiba inawaelekeza hivyo na wapo sahihi. Si umeelewa? Wanaposema kwa mfano kwenye mkutano mkuu mtu aliuliza mahesabu anatakiwa kaguliwe ndio uje utuambie. Mangungu amejibu pale kwa kiasi. Alafu CEO akaja akaongezea. Wana Simba walitaka yale mambo wayasikie mapema kwenye muda sahihi, sio kukaa mwaka sijui miezi 7 waje wasikie kwenye mkutano baada ya mtu kuuliza.
Kabla.
Mtu asingeulizwa asingeambiwa.
Na ndio mambo ambayo hawataki.
Ndio asichopenda na ndio haki yao. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Lakini ukisema eti Simba imesajili vibaya, Mangungu aondoke. Katiba yao inasema bodi ndio inafanya kazi. Mangungu ni mjumbe wa bodi. Sasa hivi wanasema katiba imtambue kama mwenyekiti, na hiyo anayotaka maboresho inamtambua yeye ndio mwenyekiti sasa. Yeye ana tunasemaje? Ushawishi wa ziada.
Ni kama veto power. Wajumbe wanaamua, ikifika swala utata ambao linahitaji utashi peke yake, anaweza kusema hii ni blue. Kikao bodi nzima mkakubali. Sasa mwenyekiti, sasa hiyo nguvu ana iko Mo Dewji amepita try again. Kwa hiyo ukimwambia aseme kitu kwenye bodi anasema kama mtu mwingine tu. Na wakiamua wanaamua viongozi wote. Kwa kama Simba wanamsema Mangungu, hawasemi wale watu wa bodi kwa sababu wengine wamechaguliwa na mwekezaji. Wanachama wale hawajui, hawajaomba kura. Ila wale wa upande wa wanachama wanawajua wamekuja kuomba kura huku. Ndio maana wanalia na wale. Kwa hiyo msione wana Simba hawana hoja. Ila wakati mwingine wanaweza wakawa wanalilia hoja zao wakati sio sawa, wanaendelea kukuza tatizo. Simba anafungwa na Azam, Mangungu atoke, ni mpaka yeye ajiuzuru aamue.
Kupata matokeo mabaya.
Lakini kwenye uchaguzi ndio sehemu ya kumnyoa.
Kupata
Kwa kama matokeo yakitokea mabaya wana Simba, wapo wengine nimeona wanaimba kwa kuunga mkono timu. Wameona tuo tofauti, timu yetu inatuhitaji, ngoja tuunge mkono.
tuwaunge mkono.
Si ndio hivyo?
Sahihi.
Kila mashabiki wana kizao. Kwa hiyo mimi nataka uelewe ugomvi wao na Mangungu ni nini na uone wana hoja. Sio kwamba wanamuonea, na Mangungu anafahamu.
Hii ni alarm pengine kwa timu kwamba timu inapofanya vibaya viongozi pengine hiki wanatakiwa wastuke mapema.
Na ndio inavyokuwa kama ambavyo Simba ilikuwa inafanya vizuri, sifa wanapewa viongozi. Na vivyo hivyo wanaofanya vibaya ni wale wale, kwa sababu wao ndo wanaamua kwa niaba ya wana Simba. Kwa hiyo kama Simba ilikuwa ifika finali, Mo katoa hela, Mo mbeba maono, Mangungu mwenyekiti, sijui nani mjumbe, sio nguvu, sio noma.
Sahihi. Sahihi.
Na wao wanazipokea.
Sifa.
Wanazipokea kwa sababu timu hiyo inaenda.
Na
Ikifanya vibaya, si ndio nyie nyie. Sasa mbona timu ikifanya vibaya, wabaya wanaonekana wanachama ambao wanawajibisha viongozi. Si umeelewa?
sahihi.
Yes, kwa hiyo na hivyo ndivyo ndo timu za wanachama zilivyo. Manchester United walikuwa wanacheza mechi na Liverpool. Kipindi kilikuwa muhimu sana. Afu Manchester United mashabiki wao walikuwa hawataki timu iende kwenye Super League, wakagomea hiyo mechi.
Wanachama.
Mechi ya kuchezwa hiyo. Maandamano ya amani, mechi ya kuchezwa. Nguvu ya wanachama hiyo. Kwa hiyo msiwabeze wana Simba wanaodai haki zao.
Tusiwabeze.
Wana hoja. Yaani Mangungu sijajua utashi wake ni nini kwenye hili, lakini alikuwa anaweza kumaliza huu mchezo kabla ya mkutano mkuu. Kwa sababu pressure hajaanza kupigwa leo.
Pressure inaimalizaje? Pressure inaimalizaje?
Yeye mwenyewe, yeye kama yeye ana ofisi wale wanachama wale wa Simba. Kama mnanitaka mimi, hebu leo tukae tuongee, niambie mnachotaka. Wewe Mangungu moja, Mangungu mbili, Mangungu nne, Mangungu sita, anachokiona kinajibiwa kikatiba na wajibu, wanamuelewa.
Sahihi.
Ambacho wanaona mimi sasa hiki kweli nimejichanganya. Aidha waombe radhi, aombe nguvu, wafanye tena, au waamue step down. Hizo ndio options. Hamna options nyingine. Kwa hiyo yeye ndo anaweza kulimaliza.
Pengine sasa umezungumza kwamba Simba shida yao ndani ya pitch. Kiufupi Simba anapaswa kuongeza wachezaji dirisha hili ambalo linakuja la usajili, ama shida yao ndani ya pitch haswa ni ipi?
Unajua wakati mwingine unakutana na wapinzani ambao wana uwezo. Wale wana uwezo wa kuonyesha wanavuja pale pale pale. Hivyo ni vya kunoti, ni muhimu. Achana mambo ya mkutano mkuu kwanza. Asante. Na umoja wa timu. Hivi ni vitu muhimu vya kunoti. Kwa mfano, Shomari Kapombe amewahi kuambiwa staff national team miaka 4 iliyopita. Leo Simba wanaye. Hawashtuki kutafuta namba 2. Mohamed Hussein kaondoka, yuko Anthony Mligo. Ni mzuri kwenye kujilinda sana kuliko hata Mohamed Hussein. Lakini wao wanapendaga beki aki overlap awe na cross, yeye ana cross vizuri akiwa yuko juu. Lakini kwenye ile speed sio mzuri. Mtafutieni mtu ana sifa tofauti ili mechi yao ikienda tofauti wamweke wewe beki. Sijui umeelewa. Kagoma wanasema ni mkabaji sana, hawezi kuchezesha team from the back. Wamempata Alassane Kante mzito. Si umeelewa? Kwa hiyo kama wanataka kwa ubora lazima wa twist pale. Kocha Pantev aliona akasema, mimi nitaenda na Nabi Kamara. Kwa sababu alisema ni mzuri akiwa na mpira mguuni, very comfortable.
Na alielezea sababu.
Kocha huyo.
Akasema Kagoma ni mzuri kukiwa kuna defense.
Exact. Kwa hiyo ataamua siku niwaweke wote au mechi nimweke huyu. Haya ni mambo ya kiufundi. Kwa mfano mimi